Lengo haswa la kujifunza somo hili katika ulimwengu wa roho ni kwamba tupate ujuzi juu ya ulimwengu wa roho, au tupate ujuzi kuhusu ulimwengu wa roho. Na kwa nini tupate ujuzi kuhusu ulimwengu wa roho? Ili kwamba tuweze kuoperate au kutenda kazi kwa kiwango cha juu sana. Tuweze kutenda kazi kwa kiwango cha juu sana, kwamba tusibaki kwenye level tu ya kawaida, lakini tuende kwenye level ya juu zaidi, kwa sababu maarifa ndiyo yanayomfanya mtu awe tofauti na mtu mwingine, kulingana na wingi wa maarifa ulionayo. Sio muda uliokaa katika wokovu, wala sio kujua maandiko mengi, wala sio kuomba sana, wala sio kuomba muda mrefu. Japokuwa kuomba muda mrefu ni jambo la muhimu, kujua maandiko ni jambo la muhimu, lakini pia kuomba ni jambo la muhimu. Ila kama huna maarifa, hivi vyote vinakuwa ni bure kwako, kwa sababu maarifa ni nguvu. Kwa nini tunaomba? Tunaomba ili kwamba tupate stamina. Sasa kama wewe huna maarifa, stamina hata kama ungeipata, kuna kitu kitakutisha. Hata mjusi tu akipita utaogopa. Kwa nini? Kwa sababu huna maarifa zaidi ya hayo. Akitokea tu mtu akwambia we acha, unaacha mara moja. Kwa nini? Kwa sababu huna maarifa juu ya hayo. Akitokea mtu akwambia hivi, unapotea huko, ni kweli, unaamua kulala nalala. Kwa nini? Aliniambia nikifanya hivi nitapotea. Kwa sababu huna maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa maarifa. Kwa hiyo maarifa yanakusaidia kwamba hata kama ungekutana mtu wa kiroho upande wa giza, ana maarifa ya juu, akakwambia hivi, ni lazima uabudu hii sanamu, na usipoabudu nitakunyang'anya kazi, usipoabudu nitakuua, usipoabudu nitakutekeza kwenye moto. Bado kwa sababu unayo maarifa juu ya Mungu unayemtumikia, una uwezo wa kuargue naye, ukamwambia ninaye Mungu ninayemtumikia yuko juu ya moto, yuko juu ya kazi, yuko juu ya vitu vyote, huyu namwamini kuliko unavyoyasema wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu mwenye maarifa ya kutosha ndani yake, na huo ndio ushindi wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi haupo kwenye kuomba. Kama kuna mtu anaelewa, yaani ushindi haupo pale unapoanza rekamandoro shepe baba. Ndio maana unaweza kuwa unaomba hivyo ukatishiwa, ukasikia tu pum, ukaacha kuomba, ukang'oa macho. Kwa nini? Kwa sababu hapo hapana ushindi. Ushindi upo kwenye ile courage iliyo ndani, kwamba huyu mtu ameomba, hata kama ungemtisha kiasi gani, tayari ndani yangu nimeshapata ushindi, tayari ndani yangu ninaye anayenikoa, tayari ndani yangu nayaweza mambo yote, tayari ndani yake anajua hicho na anaamini hicho. Kimetokea hakijatokea, hakimsumbui. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye sasa ndani yake ana ufahamu wa kutosha. Kwa tukasema kwamba tunajifunza haya ili kwamba tuwe na ujuzi utakaotusaidia, lakini lazima tuwe tuna reason, tuwe na sababu. Sababu ya kwanza tukasema kwamba kwa sababu katika ulimwengu wa roho ndipo zilipo baraka zangu, ndipo zilipo baraka zako. Uwe umeokoka au hujaokoka, baraka zako zipo katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu kanuni inasema kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 28, mstari wa 28 kitabu cha Mwanzo, Mungu anapoumba, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaona akaumba mtu kwa mfano wake na kwa mfano wake akamuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, Mungu akawabarikia. Unaona, baada ya kuwa amewaumba akawabarikia. Mstari wa 28, akawabarikia, alafu ndipo akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatawale. Haya yote ni baada ya ile baraka. Mlango wa kuzaa unafunguliwa, kuongezeka unafunguliwa, kutawala, kutiisha na kumiliki, ila katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kumbe Mtu kabla hajamiliki katika ulimwengu wa mwili, anamiliki kwanza katika ulimwengu wa roho. Mtu kabla hajazaa katika ulimwengu wa mwili, anazaa kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Mtu kabla hajatawala kwenye ulimwengu wa mwili, anatawala kwanza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakuna uhusiano kabisa wa wewe kutawala kama huelewi na hujui ulimwengu wako wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo akasema hivi kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya 3 mstari wa 20. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20. Kitabu cha Wafilipi ile sura ya 3 na ule mstari wa 20. Kitabu cha Wafilipi ile sura ya 3 na ule mstari wa 20. Anasema hivi, sura ya 3 mstari wa 20. Anasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Wenyeji wetu. Wenyeji wetu. Neno wenyeji, unaposema hivi, mimi ni mwenyeji wa Dodoma. Tukikuuliza hivi, wewe ni mwenyeji wa, ukasema mimi ni mwenyeji wa Dodoma. Kuna maswali tutakuuliza. Swali la kwanza kukuuliza hivi, bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Dodoma liko upande gani? Ukianza hebu subiri kidogo, subiri kidogo, wewe sio mwenyeji wa Dodoma.
Amen.
Si sawa eh? Au ni mwenyeji wa Dodoma lakini huijui nini?
Dodoma.
Una hasara tayari. Yaani mpaka hapo kabisa mizani ya kiroho inakutema. Yaani mizani ya kiroho inakutema. Maana yake hupimiki kwenye mizani ya kiroho. Maana yake hueleweki.
Kabisa.
Okay. Sasa wewe Dodoma unapajua wapi? Huna unapopajua. Tayari wewe unaonekana ni mlowezi. Na kwa sababu ni mlowezi, maana yake kuna haki zako za msingi utafanyaje? Utazikosa. Hicho ndicho ambacho kipo, kwamba kwa nini tuliookoka haki zetu za msingi hatuzipati? Ni kwa sababu hatujui wenyeji wetu uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapojua wenyeji wako, maana yake inakupa nguvu. Yaani ni sawa sana sasa hivi hapo ulipokaa hapo, ukifumba macho sasa hivi, alafu ukaenda nyumbani, ukifumba macho sasa hivi unaweza kujua kabisa wakati unatoka nyumbani kwako unakuja, wakati unabadili nguo zako uliziweka sehemu fulani. Yaani ukifumba tu macho unajua kabisa niliweka kwenye tenga au sio kwenye tenga, unajua hivyo. Yaani ukifumba tu macho hapa ni kuonyesha kwamba maana yake unaelewa hayo mazingira.
Amen.
Narudia tena. Actually macho ya rohoni ni nini? Macho ya rohoni ni nini? Kila mtu ana macho ya rohoni, ila shetani chokifanya amewekea gundi wengine macho ya rohoni, unakuwa huoni, au amevuruga uwezo wako wa kuona, kwa unakuwa huoni. Yaani tuitakiwa hapa ukiwa hapa duniani, ukifumba tu macho hivi au ukavuta ule uwezo wa rohoni, unajua mbinguni pakoje, na unajua ulitumwa lini, unajua kabisa kwamba utarudi lini, unajua vitu kadha wa kadha, kwa nini uko hapa duniani. Ndicho Mungu anachotaka tufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo ulivyotoka nyumbani dakika chache au kazini dakika chache zilizopita umefika hapa, lakini ukifumba macho ukatafakari unaweza kuona kabisa ufunguo nitakuwa nimeuweka kwenye drawer ile pale. Wakati nimefunga ile nani yangu, shelf yangu, kuna niliweka pale, niliweka. Unaona kabisa ukifumba tu macho unajua kabisa. Kwa hiyo hata ukimwelekeza mtu anamwambia nenda sehemu fulani, alafu zunguka hivi, alafu nenda upande huu, alafu kwa juu kidogo utaona ndio nimeweka hapo. Na mtu akienda akapita kama alivyoelekezwa, akigusa anakiona, sema nimekiona, nimekiona. Ile wewe haupo hapo. Uko mbali lakini una uwezo wa kuona. Ndivyo ambavyo sasa uwezo wako sasa wa rohoni baada ya kuwa umeokoka unatakiwa uwe hivyo. Yaani umekaa, ndio sasa unapokuwa unaomba unajua kabisa mimi baraka zangu ziko mahala fulani. Yaani kuna mahala fulani ndipo zilipo, ambapo sasa hivyo maana lazima mkono wangu sasa niupeleke, ni saa yangu imefika, nataka nizilete katika ulimwengu wa mwili ili kwamba ziweze kuoperate kwenye ulimwengu wa mwili.
Amen.
Huo ndio uwezo wa kuelewa sasa, uwezo wa ufahamu ambao sasa lazima tuanze kujifunza kwa namna hiyo.
Mimi nakwambia mwezi huu kama Roho Bwana akatusaidia na tukawa kabisa makini, kuna mabadiliko makubwa ya kiroho yatatokea. Ile capacity utakuwa hauombi tu, yani hauombi tu ili mradi kutimiza wajibu. Utakuwa unaomba na majibu unayopata hapo kwa hapo. Usubiri kesho wala kesho kutwa, hapo kwa hapo unapata au hupati. Unaambiwa usubiri au saa bado. Maana yake nini? Ndicho ambacho kinachotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wenyeji wetu sisi huko mbinguni, maana yake uraia wetu, maana yake wenyeji wetu sisi huko mbinguni, ila tuko duniani. Ila kwa sababu ya hapa tumepapenda sana na kupaona ndio kwa muhimu, hivi tunavyoviona hapa duniani ni vya muda tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwamba baraka zetu zipo katika ulimwengu wa roho. Lakini sababu ya pili nikasema katika ulimwengu wa roho ndiko uliko uwanja wetu wa mapigano. Ndiko uliko uwanja wetu wa mapigano. Lakini jambo la tatu nikasema katika ulimwengu wa roho ndipo tulipoketishwa. Manake ndiyo mahala pe tumeketishwa katika ulimwengu wa roho. Sasa nataka nichambue hii point ya pili, kwa nini mapigano yetu katika ulimwengu wa roho? Ndio ilikuwa ni point yangu hapo. Kwa nini mapigano yetu ni katika ulimwengu wa roho? Nikasema tusome kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 6. Nianze ule mstari, utasoma kuanzia mstari ule wa 8. Utaona watu walikuwa wamekaa mahali wanajadili na kupanga mipango yao namna ya kuweza kuangamiza watu. Unaona hawa watu, huyu ni mfalme wa Shamu, alikuwa na vita na mfalme wa Israeli. Kwa hiyo akaingia kwenye chumba chake cha ndani pamoja na watu fulani fulani, wakaanza kupanga mipango yao namna ambavyo wanaweza kumwangamiza mfalme wa Israeli. Lakini hapo katikati, kati ya mfalme wa Israeli alikuwepo mtu wa Mungu anaitwa Elisha, ambaye yeye alikuwa anaoperate ulimwengu wa roho, ana uwezo wa kunasa mawimbi, ana uwezo wa kujua nini kinachoendelea siku ya leo kwenye taifa lake, nini kinachoendelea leo kwenye familia yake, nini kinachoendelea leo kwa watoto wake, nini kinachoendelea leo kwenye maisha yake. Anajua hivyo na alikuwa anavifanyia kazi. Biblia inasema ule mpango ulipokuwa unapangwa, ndipo Elisha mtu wa Mungu akamwendea mfalme wa Israeli akamwambia, jihadhari usishuke mahala fulani, maana ndiko Washami walikoweka kituo chao. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu ameonaje katika ulimwengu wa roho? Macho yake yameona kinachoendelea nyuma ya pazia, kinachoendelea akiwa hajafika huko, lakini ana uwezo wa kuzoom picha, ana uwezo wa kuona nini kinachoendelea. Biblia inasema hivi, mfalme wa Shamu akashindwa zaidi ya mara tatu, kwa sababu kila alipokuwa anapanga, huyu mtu wa Mungu anamwambia mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli hakai kimya, anapeleka watu. Ndiyo maana nilikuambia juzi, kuna watu wao hawawezi kuoperate kwenye ulimwengu wa roho, ila wana uwezo wa kuuliza umeona nini, umeota nini, alafu wakakibeba kile wakifanyia kazi, kikaleta matokeo kwenye maisha yao. Mfalme wa Israeli yeye haoni kwenye ulimwengu wa roho, lakini ana capacity ya kufanyia kazi kile ambacho wengine wameona, na hicho kinahitaji utii, kinahitaji uaminifu na kinahitaji utii. Bwana Yesu asifiwe. Na akashinda vita zaidi ya mara tatu, anamshinda mfalme wa Shamu zaidi ya mara tatu. Yeye hajaona, ila ameambiwa na akaamini na akayafanyia kazi, akapata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kumbe kuna watu ambao wao sio wanaona, ila wanaambiwa na wanafanyia kazi walichoambiwa na matokeo yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuona wote. Mwili wa Kristo umegawanyika na viungo tofauti tofauti. Kuna ambao ni mikono, kuna ambao ni miguu, kuna ambao ni masikio, kuna ambao ni macho, kuna ambao ni moyo, kuna ambao ni kichwa, kuna ambao ni miguu. Kwa hiyo ulimwengu wa roho sasa kuna vitu vya namna hiyo. Kuna wale ambao wanasikiliza umesema nini. Ndio maana kuna watu na wajanja wanaweza kupekua wakati wanakuuliza maswali, wanataka wajue wewe unasema nini. Kile unachosema wanabeba. Wana uwezo wa kupembua. Wao wana uwezo, capacity ya rohoni ya kupembua anachoongea huyu ni sawa au si sawa. Kati alivyoongea 10, 5 nimebeba. Kati alivyoongea 20, Viwili nimebeba. Yaani maana yake ana uwezo wa kupembua chuya na mchele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana usipuuze mtu akisema. Usimpuuze mtu. Hata kama umemzoea, usimpuuze mtu. Kwa sababu wakati anaongea kuna mchele atauongea, kuna kitu atakiongea, kinase kile. Alafu nenda nacho kifanyie kazi. Utashangaa. Ndio watu wengi wamefanikiwa kwa namna hiyo. Wamekuwa juu kwa namna hiyo. Wamefika mbali kwa namna hiyo, kwa sababu wana uwezo, masikio yana utafiti ya kujua hiki anachoongea kina maana kwa ajili yangu na kina uwezo kunipa hatua nyingine nikaenda mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inaongelea huyu mfalme wa Shamu alipoona hivyo ameshindwa zaidi ya mara tatu, akauliza watu wake kwamba ni nani ambaye ninapokuwa ninapanga mambo yangu anaenda kumwambia mfalme wa Israeli? Watu wakamwambia, sikiliza, wala tusishangae, sio mtu wa humu ndani. Kuna jamaa mmoja anaitwa Elisha. Kuna jamaa mmoja anaona sana, ni mtaalamu wa kuona. Hiyo ni kuonyesha kwamba kuona sana na kuna vita yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vita yake. Ndio maana kuna watu wengi huwa hawataki vitu vya namna hiyo. Akiona mara ya kwanza vita anamwambia Mungu, naomba mfunge tu haya macho yangu, yafumbe tu haya macho, yani ni fumba tu. Kwa sababu nayo ina vita yake kwa namna fulani. Ila usiogope. Elisha hakuogopa. Biblia inasema ndipo mfalme wa Shamu akatuma majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 15 Wafalme wa Pili, nianze ule mstari wa 15, sura ya 6 mstari wa 15, sura ya 6 mstari wa 15. Anasema hivi: hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoona na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Mstari wa 16. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio upande wao, kuliko walio pamoja nao. Hebu sema, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Maana walio pamoja nasi ni wengi wale walio pamoja nasi.
Hili neno ukilisoma kwa hivyo huwezi kuona chochote. Ukilisoma tu hivyo huwezi kuona chochote. Ukilisoma hivyo huwezi kuona chochote. Inatupa kufikiri kwa nini katika ulimwengu wa roho tunapigana. Kwa nini uwanja wetu upo katika ulimwengu wa roho? Ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna viumbe ambao hawa viumbe wako pande mbili. Kuna viumbe upande wa roho wa giza na kuna viumbe upande wa roho wa nuru. Viumbe upande wa giza, upande wa roho wa giza, maana yake wanawasaidia washirika wao wa upande wa giza katika ulimwengu wa mwili. Yaani katika ulimwengu wa nyama kuonekana kuna watu ambao wanaitwa wachawi, wasoma nyota, wanajimu na washirikina na watu wanao namna hiyo. Jeuri yao, nguvu yao sio wao. Ndio maana kukuta mtu wa kawaida kabisa unaweza kumzaba vibao kabisa, sio kama hazabiki vibao, unamzaba kabisa pa, ukapiga noko pa, ukapiga kuna pa, au akakwambia utaona jioni hufiki. Jeuri hiyo inatoka wapi? Maana kwenye ulimwengu wa roho kuna majeshi yao ambao wanapoenda huwa anawapa sacrifice, anawapa sadaka, alafu ana uwezo kushtaki huko, alafu kashughulikiwa na viumbe usiowajua wewe. Lakini mtu wa kawaida ambaye unaweza kumzaba vibao, yani ukampiga vibao, unamweza, yani kwa ukweli unamweza. Ndio vile vile hata kwenye upande wa nuru kuna mtu unaweza kukuta mwembamba wa kawaida kabisa, ukamzomea, ukamwambia wewe huwezi kunitia chochote, nitakubabua vibao wewe. Na kweli ukambabua vibao, ila ana uwezo kwenda kupiga magoti. Magoti tu, akamwambia Mungu upande wa nuru naye ana watu wake. Akaanza katika jina la Yesu, Mungu tazama nimeongewa, nimefanywa haya. Ukashangaa unaliwa na chango, unanyauka. Najaribu kuonyesha vitu ambavyo ukivielewa hutaogopa mtu, maadamu tu umesimama katika haki.
Amen. Amen.
Na shetani asingependa watu wapate maarifa ya namna hiyo.
Ulimwengu tunaoendea utakuwa ni ulimwengu wa power encounter. Yaani utakuwa ni ulimwengu ambao hatupambani kwa nguvu zetu. Hatupambani kuifuata dola. Usio ulimwengu wa namna hiyo, hatukimbilii mahakamani. Kuna ulimwengu ambao ukikimbilia mahakamani wamejaa kule, hakuna haki. Unaelewa eh? Ulimwengu tunaoendea ili tuende kwa spidi inayotakiwa, kwa sababu ndiyo maana sasa unaweza ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 11, sura ya 11 isome yote, utaona kuna wale mizeituni wawili, wana wa mafuta wale ambao Biblia inasema wametokea, wanaitwa mashahidi wawili ambao watatokea kwenye kipindi fulani, ambao watakuwa na ushuhuda wao, ambao ushuhuda wao na siku za ushuhuda wao hawatazuiliwa. Hakuna atakayetokea akawazuia. Wanaposema wana uwezo wa kuamuru mbingu ikabadilika rangi, wana uwezo wa kufanya chochote, sarakasi yoyote. Maana yake nini? Wanahama kwenye operation za kawaida kwamba okay, umenipiga nitakushtaki kwa mwenyekiti wa serikali ya mitaa, kwa sababu unapoenda kule unawakuta, na si ajabu hata huyo mwenyekiti wa serikali za mitaa ndani yake wamekaa mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpaka uje upate haki yako, ina maana muda umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaingia kwenye ulimwengu fulani hivi ambao tunakupa cash. Yaani tunamtafuta ni nani ambaye amekuwa kimbelembele, unakauka upande mmoja, alafu tunakuachia upande wa pili, tunakwambia usiposhughulikia jambo letu kesho unaoza sikio.
Amen.
Ukitaka uenjoy, soma kitabu cha Ufunuo ile sura ya 11. Biblia inasema wana uwezo wa kupiga pigo watakalo. Pigo watakalo. Yaani wanaweza kufanya ukawa kiwete. Unakumbuka yule kijana kwenye Biblia, nabii kijana yule ambaye alikuwa ameenda kutoa unabii kwa mfalme mmoja wa Israeli. Alafu yule mfalme akaleta za kuleta, mkamateni. Biblia inasema mkono ukakauka, afu kabaki kama mhogo. Akasema hivi ni kweli? Akamwambia mtu wa Mungu, bwana nimekuelewa. Naomba muombe Mungu wako urudi mkono. Ndio tunahitaji, yaani mtu anaongea mdomo unaenda upande, afu anabakia huko. Wewe mtu anakuambia bwana sikiliza Elisha, nimekuelewa. Haya ndio maandalizi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni nini?
Maandalizi.
Yes. Umeelewa hapo sasa?
Amen.
Tutakaangana. Mpaka raha sio. Mungu ni wa ajabu kwa sababu ya maajabu yake. Na ukielewa vitu vya namna hiyo uogope. Wewe usione wale mashujaa wa zamani walikuwa wanaenda wana ujasiri. Najiuliza ujasiri hivi Daudi, wewe ni kijana mdogo, ujasiri wako nini? Una ujasiri gani leo kwenda unapamua mapafu kabisa? Unamuona Goliath, mtu wa kati, alafu ana silaha, alafu anawabeba silaha. Wewe uko peke yako na kombeo na mawe matano, alafu kijana mdogo mwekundu, mtoto wa mzee Yese, unamtafuta nini bwana wewe? Anasema hivi, mtumishi wako nalipokuwa nachunga kondoo kwa zangu. Kondoo tena nini kimetokea? Alitokea dubu. Dubu ikawaje? Akamkamata mwana kondoo, nikamfuata, nikampiga, nikamuua. Anasema haitoshi, siku nyingine akatokea simba, akamrukia mwana kondoo, nikaenda nikapumua makano yake, alafu nikamtoa, ila aliponirukia nikamuua. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa nitamfanya kama mmojawapo wa wale nilivyowafanya.
Amen.
Sauli akainua mikono juu, akasema saluti mzee, chukua mavazi yangu haya, nenda vitani. Yaani kwa sifa yako sikupingi. Nini anachokitegemea? Ni kitu gani anachokitegemea? Ukisoma Biblia inasema hivi, nafikiri kwenye kitabu cha Zaburi 141 mstari wa kwanza na wa pili, anasema msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Hilo neno mbingu maana yake ulimwengu wa roho, ina maana unaujua ulimwengu wake wa rohoni.
Alafu nchi maana yake ulimwengu wa mwili, maana yake anaujua ulimwengu wa mwili na anaujua ulimwengu wa roho. Alafu msaada wake hautokei kwenye ulimwengu wa mwili. Msaada wake hautokei London. Msaada wake hautokei chuo kikuu cha Manchester University. Msaada wake hautokei kwenye grade ya vitu vya kawaida. Msaada wangu u katika yeye Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiyeuacha mguu wangu usogezwe. Na leo mguu wangu hautasogezwa, jicho langu haitatobolewa, mkono wangu hautakatwa, lakini wewe leo nakata kichwa chako. Ina maana kuna nguvu anazitegemea mahali. Huwezi kushinda kwenye ulimwengu wa sasa kama hakuna nguvu unazotegemea mahali. Ukiwaona hata upande wa giza wanatutumka, ina maana kuna kisima chao, kuna mahali ambapo nguvu zao zinatoka. Usione unaongea tu, usione unatokeza tu, hawatokezi kwa bahati mbaya. Kuna mahala ambapo wanapategemea. Hata Goliathi kuna mahala alikuwa anapategemea, ndiyo maana alimlani Daudi kwa miungu yao. Maana yake miungu yake ndiyo ilikuwa inampa nguvu. Asijue kwamba kuna Mungu wa miungu, kuna Bwana wa mabwana, kuna Alfa na Omega, kuna mfalme wa wafalme, kuna Baba wa mababa. Ni Yesu Kristo ambaye yeye ndiye aliyeufanya ulimwengu wa roho. Na ndiyo maana ulimwengu wa roho upande wa Mungu, na alikwambia ni upande wa giza hawawezi kuoperate kwenye ulimwengu wa nuru, hawana ruhusa. Ila wenye ulimwengu wa nuru wanaweza kuingia mpaka kwenye ulimwengu wa giza, ulimwengu wa kipepo, ulimwengu wa kishetani. Tunajuaje hayo? Yesu mwili wake aliuawa, roho yake ikahuishwa, akawaendea roho aliyo kifungoni. Maana yake wapi? Kuzimuni chini, katika ulimwengu wa giza. Alafu akadeclare, yaani mtaalamu mmoja, mjanja mmoja, mbabe mmoja anakuja kwenye nyumba yako, wewe na watoto wako mmekaa pale, mko sebuleni, mnakula chakula, alafu mwamba huyu hapa anakuzama mabao na vibao mbele ya mkeo, mbele ya watoto wako, wajukuu zako, nyanya zako, jirani zako. Alafu mwanaume anaondoka anasema mwenye nguvu anifuate. Alafu watu mnang'aa macho, wanasema jamaa kwanza anaingiaje hapa? Huyo ndio Yesu, ana uwezo wa kwenda mpaka. Ndiyo maana usiogope, tuna uwezo wa kwenda mpaka kwenye kambi ya adui, mpaka kwenye vyungu vya adui, mpaka kwenye sufuria za adui, mpaka kwenye handaki za adui, mpaka kwenye mitungi ya adui, tukamzaba vibao, tukavunja vunja kila kitu, alafu tukamnyang'anya vyote alivyo navyo. Daudi akasema, Bwana niwafate, nitawapata. Akasema wafate, utawapata na utarudisha vyote. Daudi akaanza safari. Alipokuwa anaanza safari kama ni ngumu hivi, akutana na Mwamaleki mmoja amechoka sana, akamwambia mchukueni huyo, mpeni chakula, mpeni na tini, mpeni na zabibu, uhai ukarejea. Akamwambia niambie wameenda wapi hawa jamaa? Akasema msio na wasiwasi, nitawaonyesha mpaka handaki lao lilipo. Maanake mimi kuna mtu Mungu atamleta kwa ajili yako, atakuonyesha adui zako walipo, atakuonyesha mahala wanapopika uovu wao na uchawi wao, na ukifika unalipua kwa jina la Yesu. Hebu sema lipua. Ndio maana usidharau mtu,
Kabisa.
usidharau mtu. Mungu anaweza kutumia yoyote akakuonyesha mahala ambapo nguvu zao zipo, akakuonyesha mahala ambapo ndipo kiu yao na tamaa yao imejaa pale, na pale lazima upavunje. Maana yake nini? Kuna direction Mungu anakuonyesha. Anaweza asiwe mtu unamjua au unamfikiria kama anaweza, lakini mtu wa kawaida akakwambia sikiliza. Ndio maana hata utaona Mtume Paulo wakati anatengenezewa zengo la kuuawa, Biblia inasema hivi, mjomba wake akasikia mazungumzo, alafu akaenda akamwambia Paulo, sikiliza, sikiliza, kuna jamaa zaidi ya 40 wamejifunga kwa kiapo, hawali hawanywi mpaka wakuue, na huu ndio mpango wao. Wanasema hivi, wanakuja kwa jemedari, wanakana kwamba wanakuomba mkayamalize, yani mkayaongea yaishe. Sikiliza, hayaishi hivyo.
Amen. Kabisa.
Changamka wewe, mwanzo yaishe ulikataa, leo hii umekuja mlango wa pembeni eti yaishe, alafu unasema kwa sababu unasema yaishe, ngoja niende.
Amen.
Kumbe wako hawana mpango huo, utoke tu hapo kabe shingo. Alafu anasema nini? Alivamiwa na vijana wakali wenye hasira kali. Kumbe ni wao wenyewe ndio wametega mtego. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, mapigano kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa huyu mtumishi wa Mungu ana uwezo wa kuona. Kwa hiyo kati ya mfalme wa Israeli Na mfalme wa Shamu alikuwepo Elisha, ambaye yeye alikuwa na uwezo wa kuona kwenye ulimwengu wa roho kinachoendelea nyuma ya pazia, alafu anamwambia. Kwa hiyo akashinda si zaidi ya mara tatu. Huyu jamaa akatuma watu waende kumzunguka Elisha. Walipoenda kumzunguka Elisha, sasa Biblia inasema hivi, Elisha akamwambia mtumishi wake, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Ina maana kumbe Elisha yeye alikuwa anajua fika rohoni wako walio pamoja naye.
Amen.
Alafu anasema ni wengi kuliko walio pamoja nao. Manake lile jeshi la mfalme wa Shamu kwa namna ya rohoni kulikuwa kuna vimbwanga vya kiroho ila wachache. Halafu Elisha mwana wa Shafat rohoni alikuwa na magari ya moto, alikuwa na farasi wa moto, wana silaha za moto, wana panga za moto, alafu nao wamekaa kila mahala anapoenda Elisha wapo, ila hawaonekani, hawaonekani.
Amen. Amen.
Na hao wanakuwa ni watiifu sana, huwa wanatenda kazi kupitia oda. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanya kazi kupitia oda, maanake lazima uwaamrishe. Usipowaambia hawafanyi kazi, na huwaambii tu, ziko code number za kuzungumza nao.
Amen.
Ingekuwa hivyo, ingawa kila mtu anaongea nao. Hakuna unapoenda hawapo, wapo, kwa sababu wanalinda kile kilichoko ndani yako. Ila ili waweze kutenda kazi, kuna namna ya kuwasemesha, na zipo code number, kuna lugha ya kuweza kusema nao, na wakaingia mzigoni, wakakupa matokeo husika. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 17, Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 17, Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi umfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yamemzunguka Elisha pande zote. Yamemzunguka nani? Sio Gehazi. Unaelewa eh? Yamemzunguka nani? Elisha katika ulimwengu wa roho, yeye ni amiri jeshi, kwa sababu ndo alikuwa nabii katika hilo taifa. Tunaelewana mpaka hapo? Alikuwa ni nabii katika hilo taifa. Maana yake taifa katika ulimwengu wa roho lilikuwa na mtawala. Shuka hapa tunapokaa kwenye ulimwengu wa roho, kuna mtu ambaye huwezi kumzani, ila kwenye ulimwengu wa roho, kwa renki yake alionayo ya kimamlaka ya kiroho, anaongoza jeshi linalotawala ulimwengu wa giza, upande wa giza katika ulimwengu wa roho. Unapoingia wewe wala nakuwepo. Kwa hiyo Elisha yeye kwenye ulimwengu wa roho, kwenye taifa la Samaria, alikuwa ni superpower, alikuwa na renki ya kiroho kubwa, ndio maana alikuwa amepewa majeshi. Yesu akasema hivi, mwazani simwezi kumwomba Baba akaniletea majeshi 12 ya malaika. Maana yake Yesu wakati ule akiwa hapa duniani alikuwa ndiyo mfalme, na kila mfalme ana majeshi. Leo hii ukimgusa Samia ana majeshi, ana majeshi ya anga, ana majeshi ya ardhini, ana majeshi ya polisi, ana majeshi ya mgambo, ana majeshi ya wananchi, ana majeshi ya kila namna. Ukimgusa anaachia jeshi moja, ambaye anajua hili linaweza kudili na huyu mtu, linaweza kudili na huyu mtaa, akatuma FFU wakafunga mtaa. Ameamrisha kwa sababu yeye ana mamlaka, kwa sababu ni mtawala mkuu kwenye nchi ya Tanzania. Maana yake ni nini sasa? Mtumishi wa Mungu Elisha kwenye ulimwengu wake wa rohoni alikuwa na cheo, alikuwa na renki, si tu kuokoka, no, lakini ile capacity yako ya ujuzi na maarifa ya kujua ulimwengu wa roho inakuongezea capacity.
Ni walinzi wa aina gani? Ni majeshi ya aina gani? Ni mangapi yanakuwa pamoja na wewe kila unapokwenda? Biblia inasema hivi, akafumbuliwa macho, anamwambia usiogope wingi wao, kwa sababu wetu si ni wengi. Na alikuwa macho yake hayaoni, akafumbuliwa macho akaliona lile jeshi lililokuwa pamoja na Elisha. Hii ni kuonyesha kila Elisha unapomwona ana lile jeshi.
Amen.
Sasa maana yake hata we unalo jeshi la namna hilo, kwa sababu kila mmoja ana title yake, kila mmoja ana eneo lake la utawala. Huyu eneo lake, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko duniani kwa bahati mbaya, na kila aliyopo duniani amepewa cha kufanya, na huendi peke yako. Unapogundua kwamba mimi uwezo wangu ni kwenye eneo fulani, wanakuletea ulinzi. Kipindi tu umeelewa na ukaanza kuoperate, hauendi peke yako. Kuna aina fulani ya majeshi wanakuwa pamoja na wewe kila unapoenda, wako pamoja na wewe kukulinda na kulinda ile mission unayoifanya. Sasa unapoanza kuwa na ufahamu wa namna hiyo, sasa unapoanza kuomba, maana yake kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anakusaidia kwa namna ya ufahamu wa rohoni, afu unakuwa uogopi, kwa sababu unajua siko peke yangu, ninao walio wengi wananilinda, kwa sababu natenda sawasawa na mapenzi ya Bwana, nafanya lile Bwana analolitaka. Anayekugusa wewe anakumbana na wale mabwana, unamwambia shambulia, anashambulia kama nyuki.
Amen.
Ndiyo maana Elisha alipata upako mara mbili, anarudi, wale watoto zaidi ya 50 wakamcheka, Eliya mwenye upapa. Alikasirika, akawaamuru majeshi ya mbinguni yaliyo pamoja naye, wakasababisha dubu wa kike kutokea, akawalalua vijana, Biblia inasema 50 wakalaliwa. Maana yake ni nini? Usipojua kutumia hiyo mamlaka vizuri, utaua kila mtu. Sasa hiyo wakati mwingine pia Mungu anaweza kukuzuia ukashindwa kuoperate. Yaani hata ambaye hahusiki unapiga tu, kamata huyo. Wakati mwingine Mungu anakuwa hawezi kuachilia vitu kwenye maisha yetu kwa sababu hatujaandaliwa, hatujafundishwa. Hivyo havipo kamata huyo. Shakuwa jamaa anatembea na mbwa kule vijijini kwetu. Kuna jamaa mmoja alikuwa anatembea na mbwa 20, afu wakali. Kila anapoenda wapo. Sasa logwa aseme wanasubiri tu amri yao. Akisema tu kamata huyo. Maisha. Jamaa alikuwa anaogopewa, huwezi kugombana naye, hata siku hako nao mkimuona hamchezi, yani mnaachana naye, kwa sababu siku akiwa nao akiwaambia tu kamata huyo, wanakamata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwezi kuwaambia kamata huyo kama hawakujui. Hawakamati. Wewe unao ila hawakujui. Wapo kwa sababu Baba wa mbinguni anamwambia kae na huyu, ila hawakusikilizi wewe, wanamsikiza Baba wa mbinguni. Mpaka utakapokuwa sasa una uwezo wa kuweza kuamrisha, ndio wanaweza kutii amri yako. Hivi hivi hawatii. Mchungaji, mbona mimi ndio maisha yangu yako hivi? Kuomba sio issue. Watakiwa uanze kukua. Kuna level na mazoezi. Ukifika kwenye level fulani, kuna vitu fulani Mungu anaachilia kwenye maisha yako hatua kwa hatua. Na utashangaa hivyo hivyo taratibu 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 unafika mahala pazuri na maisha yako yanakuwa si ya kawaida. Ndiyo pale mtu akikusema pembeni, wewe upo, hajui. Unamwona Musa hata haelewi. Yeye naye shughuli zake anapambana na wana wa Israeli, ila kuna jamaa fulani fulani hivi wanaanza kuzungumza kwa habari ya maisha yake na ndoa yake. Alafu Mungu anasema we, hamkuogopa kumnena mtumishi wangu Musa akiwepo nabii katikati yenu? Kwa sababu Miriam alikuwa nabii mke, alikuwa nabii. Alafu Haruni alikuwa ni kuhani. Akasema ni kweli nyinyi makuhani manabii, lakini mmevuka mipaka. Hamuogopi kumsema vibaya mtumishi wangu Musa? Akiwemo nabii katikati yenu, kasema naye katika maono na katika ndoto, sivyo alivyo Musa.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Yeye atanisikia uso kwa uso, nitaongea naye ana kwa ana. Akamwambia Musa, sikiliza, ingieni hemani, Haruni na Miriam. Kuna jambo Musa hajui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukifika kwenye level hizo inakuwa ni maisha ya hatari, na huo ndio ulimwengu tunaouendea, ndio kwa kipande ambapo tunakaendea, kwa sababu kazi ya mwisho itakuwa ni kubwa zaidi. Biblia inasema utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Maana kuna kazi kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona hawa ni majeshi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa nini ulimwengu wa roho ndio uwanja wetu wa mapambano? Kwa sababu ili tuweze kushinda vita, hatuwezi kushinda vita kwa akili zetu. Ina maana wako wa rohoni katika upande wa roho, upande wa nuru, ambao wao wako tayari kuja kutupigania na kutusaidia. Sisi kuna vita hatutaiweza. Naomba nikupe mfano mwingine katika ulimwengu wa roho. Fungua kitabu cha Waamuzi sura ya 5. Kwa nini? Najenga msingi hapa, najenga msingi alafu baadaye tutakwenda kuchambua ulimwengu wa roho kule tunakoendelea mbele kule. Lakini sasa najaribu kujenga msingi ili ujue sababu zinazopelekea mpaka tujifunze kwa habari ya ulimwengu wa roho. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 20. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 20. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 20. Ukisoma kuanzia mstari wa 4, kuna mkuu mmoja wa majeshi anaitwa Sisera. Alikuwa na magari yake 900 ya chuma. Na Yabini mfalme alikuwa ameweka Sisera huyo ili amsaidie kama mkuu wake wa majeshi. Akawakandamiza sana wana wa Israeli, akawaonea sana wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakagandamizwa, wakaonewa, wakatumikishwa zaidi ya miaka 20. Lakini maandiko yanasema hivi, baadaye Baraki akainuka. Baraki yeye alikuwa ndio mwamuzi, alikuwa ndio mwamuzi wa hilo taifa. Alafu nabii katika hilo taifa alikuwa anaitwa Debora, ndio alikuwa nabii mke katika hilo taifa, ambao kazi yake ilikuwa ni kuchochea katika ulimwengu wa roho. Huyu Baraka akamwendea nabii mke Debora, akamwambia naomba unisaidie kwenda vitani, hii vita sitaiweza peke yangu. Kwa sababu Sisera alikuwa ni mtu mkorofi, ana magari 900 alafu yote ya chuma. Amewateketeza, amewaonea wana wa Israeli. Vita ilikuwa ni kubwa mno na ilikuwa ni mbaya sana.
Amen.
Debora akamwambia, nikienda pamoja na wewe hii vita hutapata heshima. Akamwambia, bwana, potelea mbali, hata kama sitapata heshima, heshima itaenda pote, lakini lazima Bwana apate ushindi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo mimi nanifunza kitu kimoja. Using'ang'anie kitu ambacho ukiwezi. Pisha nguvu kazi. Hata kama heshima hutapata wewe, potelea mbali, lakini Bwana ameshinda. Hilo ni jambo la muhimu. Bwana akishinda tumeshinda wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ndipo wakaenda wakapigana ile vita. Wakapigana ile vita. Biblia inasema mpaka Sisera akashuka kwenye magari yake ya chuma, akakimbia mguu. Alafu akaenda kwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa jangwani. Biblia inasema alipoenda kule akaomba apewe maji, akapewa maziwa. Alafu akaomba apumzike, akafunikwa na bushuti, alafu akapigiwa kigingi, akafa. Sasa ile vita haikuwa ya kawaida. Haikuwa majeshi ya mwilini tu ya wana wa Israeli. Naomba tusome ule mstari wa 20. Uone kitu kilichotokea. Kwa nini mapigano yetu katika ulimwengu wa roho? Ule mstari wa 20. Walipigana. Huu ni wimbo Debora anaimba, ni shairi Debora anaimba namna Mungu alivyomtetea Israeli. Walipigana kutoka mbinguni, yani kutoka mbinguni, walipigana kutoka mbinguni. Kumbuka hawa wanapigana mwilini, ila anayeongoza vita yuko mbinguni. Maana yake nini? Kuna jeshi jingine la kiroho. Si sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Walipigana toka mbinguni, nyota katika miendo yao. Neno nyota ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo linaongelea kwa habari ya malaika. Manake hawa walikuwa ni malaika watakatifu ambao miendo yao, Biblia inasema miondoko yao ilikuwa ni miendo ilipigana na Sisera. Yaani ile miondoko yao ikaanza kupigana na Sisera. Sisera yeye kwa nini alikimbia?
Alikimbia kwa sababu aliona vita imemzidia. Sio Israeli tena wanapiga. Anasema mbona jamaa akipiga ngumi na bonyea? Kwa sababu ngumi ya kawaida tu hubonyea. Anasema kabisa mbona amepigwa kamanda wangu mmoja ngumi ya kichwa amebondea, amebonyea, amepigwa hivi. Mbona akasema hapa hii jambo sio la kawaida. Akashuka akasema hii vita hapana. Maana yake ni miondoko ya kimbinguni ilikuwa imeingilia kati.
Amen.
Maana yake hii vita ilikuwa inapigana katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Hii vita ilikuwa inaongozwa katika ulimwengu wa roho. Maana yake uwanja katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana vita zote kwa nini haushindi? Unapigana kwenye ulimwengu wa mwili. Vita ya kwenye ulimwengu wa mwili utashinda, utakata tamaa na utachoka. Vita ya ulimwengu wa roho maana yake unatoa roho. Malaika au viumbe wa rohoni hawana uwezo wa kuvaa mwili. Yaani hawawezi kupigana kwenye ulimwengu wa mwili kwa sababu ni roho. Ukiona vita ipeleke rohoni. Kuna mtu mmoja alinifundisha jambo moja, nilimuelewa sana. Alinipa hekima moja ya ajabu sana. Na hiyo hekima ndio natembea nayo mpaka leo. Akaniambia hivi, ukiwa unashindana mtu yeyote, yeye anazoea, anaongea, anazungumza, wewe nyamaza kimya. Halafu mvute kwenye ulimwengu wa roho. Unajua akitokea mtu akutukana leo hii kwa mfano, akutukana matusi ya ajabu, lengo lake auchafue moyo wako, alafu mwanze kujibizana. Ushashinda vita mpaka hapo. Anaweza kusema haya maneno pembeni, wewe usiyajue, usiyasikie. Ukimfuata tu umeshashinda vita. Ndiyo maana huwa inauma sana, unamsema mtu alafu yuko kimya, unamsema mtu alafu yuko kimya, hakujibu, hakuambii chochote, hasemi chochote, alafu mbaya zaidi umloge, mpelekee, ukikutana mpe mkono, mwambie shalom, Bwana Yesu asifiwe, unaendeleaje? Kwanza anapigwa na kihoro kwanza, ina maana hajamchoma, kimenichoma, ila sikutaka kuonyesha udhaifu. Usikubali udhaifu wako kila mtu aujue.
Amen.
Hiyo ni kanuni ya vita. Usionyeshe udhaifu wako kila mtu, usiuseme udhaifu wako kila mtu. Acha watu wasikusome. Watu wakiweza kusoma, maana yake wanaweza kupangia matukio. Hizo ni kanuni za kiroho. Wana wa Israeli hii vita waliona hawawezi. Ndiyo maana sasa tunamwona nabii mke anaitwa Debora. Yeye kazi yake ilikuwa ni rekamandoro mashindi ya makapa ya hera. Baraka anapata nguvu kule, anakosa jeshi. Kumbe ameringi katika ulimwengu wa roho. Jeshi la mbinguni limeshuka. Lenyewe linaoperate kwenye ulimwengu usioonekana. Linaoperate kwenye ulimwengu usioonekana. Sisera akasema hii vita sitaiweza. Hii vita ni kali mno. Akashuka kwenye magari yake ya chuma, 900, akakimbia wa mguu. Akaacha kitu ambacho kinamtegemea, kinamsaidia, akakimbia wa mguu. Maana yake ushindi huo wana wa Israeli unaupata kwa sababu hii ni vita iliyopiganwa katika ulimwengu wa roho. Maana yake aliyekuwa anaongoza vita alikuwa anaujua ulimwengu wa roho. Aliyekuwa na tabiri alikuwa anaujua ulimwengu wa roho. Kwa sababu kazi ya nabii mke Debora alikuwa na tabiri tu. Yeye kazi yake ni kutabiri. Sasa kutabiri, tunapoongelea kutabiri, usione kama neno fulani la special sana. Unapoomba unatabiri. Yaani kile kitendo unapoomba rikamadoro shende jamaa katika kwenye ulimwengu wa roho unatabiri, kwa sababu kutabiri maana yake ni kusema.
Amen.
Ndio maana unapoomba maana yake sema, sema neno, sema jambo, alafu wa rohoni wanalibeba lile neno ulilolisema, linakuwa mshale, linakuwa moto, linakuwa dhama kwenye ulimwengu wa roho, linakuwa mlipuko kwenye ulimwengu wa roho. Unashangaa waliokuzuia kwenye biashara wanachakazwa wote, wanaachia biashara, wanaachia ndoa, wanaachia watoto. Maana yake nini? Walio upande wako wameingia vitani, wako pamoja na wewe kukusaidia kwenye hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana kwenye Biblia unamuona Mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia alikuwa anapata matusi na maneno makubwa na magumu yasiyoelezeka kwa Senakeribu. Senakeribu anaandika waraka, anamtukana Mungu, anamtukana Israeli na anamtukana na mfalme. Biblia inasema ndipo Hezekia akauchukua ule waraka Akaupeleka madhabahuni. Tulijifunza Jumapili, madhabahuni mahala pa kuteketezea. Kuna wakati ukiona vitu vimekuzidia, peleka madhabahuni, alafu gonganisha vichwa vyao kwenye madhabahu, utashangaa. Biblia inasema alipoenda madhabahuni akaukunjua waraka, akamwambia Mungu, tazama, akaanza kumsomea, angalia, haya ndio maneno ya Senakeribu, amekutukana, amesema huna lolote, amesema huna chochote, amesema wewe sijui ni kitu gani, akaanza kuyasema. Biblia inasema akalia usiku ule Hezekia, alafu usiku ule wakati Hezekia kwa madhabahuni anaendelea ananguruma usiku, Biblia inasema hivi, malaika wa Bwana mmoja akaingia kwenye kambi ya mashujaa wa Senakeribu waliokuwa wamejiandaa kesho wakaivamia Israeli. Biblia inasema wakauawa wote, hakuna aliyebakia hata mmoja. Alafu Sisera asubuhi anasema acha niende sasa nikaiamsha vita, anakuta maiti wote. Ni maombi yangu wale waliowategemea wakutwe maiti, wakutwe wamekufa, wakute ulimi umetoka nje, wakutwe wamekimbia wote, wakutwe wameasi wote, wakutwe hawashikilizi oda wote kwa jina la Yesu. Amejipangia watu 30,000 wamekaa pale, afu mashujaa tupu. Biblia inasema alipoona hivyo akarudi akiwa na haya ya uso kwao, na alipofika kwao, nyumbani kwao, wakamuua. Hezekia asingeweza kupigana na wale majamaa, ila alienda kwenye ulimwengu wa roho. Tunapokuja usiku hapa kwenye mkesha sisi, maana yake nini? Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mahali hatuwezi, Baba, katika jina la Yesu. Kwenye biashara zetu hatuwezi, kwa watoto wetu hatuwezi. Kuna mahala adui ameingia, kuna Mfilisti anaingia. Huyu Mfilisti anatukana asubuhi, anatukana jioni, anatukana asubuhi, anatukana jioni. Ni siku ya 40 sasa. Ninakuomba Bwana kwa jina la Yesu, huu mwezi wa 10 lazima Mfilisti huyu asiyetahiriwa, huyu Mfilisti awe chakula, awe chakula cha ndege wa angani. Huyu Mfilisti apotee, huyu Mfilisti angamie. Nakwambia, unapoomba ukiwa na moyo huo, unashangaa ile jambo mwezi wa 10 linakauka, haliwepo tena. Waliokufuatilia wanakauka, waliozuia mtaji wanakauka, waliozuia usiende wakaweka na zuia, wanabebwa na kusombwa na upepo wa mashariki kwa jina la Yesu. Huyu ni mtu anajua anachokifanya na anaujua ulimwengu wa roho vizuri, alafu anaelekeza uso wake mbele za Bwana. Unasema hakika kwenye huu mwezi wa 10 lazima nioke na mtu, lazima mtu ang'oke, meno lazima yatang'oka, mguu lazima utakatika, macho lazima yatobolewe, lazima ndege wa angani wale macho yake, chakula cha ndege wa angani atakuwa kichwa chake, macho yake yataliwa na ndege wa angani. Unapoenda kuomba, kila aliyekuonea atashangaa, anaamka asubuhi anaanza kuona tongo tongo zimejaa kichwani. Anaamka asubuhi miradi haiendi kabisa. Anaamka asubuhi anashangaa, analia kila akimuuliza mtu amenuna, hakuna ananilisha. Kwa nini? Kwa sababu amewagusa watu wa Bwana. Leo natangaza kila aliyekugusa wewe mtu wa Bwana, unayelicha jina la Bwana, mabaya yamfuate, atokewe na mambo magumu katika jina la Yesu, ambaye anakosa majibu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ameitendea damu ya mtu huyu asiye na hatia. Na hiyo ukioperate vizuri utaweka adabu na heshima. Watu wa Mungu wamekuwa watu wa kudharaulika.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu hatuingiza adabu. Sikiliza, kuna watu huwezi kucheza nao. Wale jamaa wa hivi, wale huwezi kuona, fuatilia tu, huwezi kuona wale jamaa wa hivi. Kuna mtu anaweza kuingia kwenye dini yao halafu akafanya porojo. Huwezi kuona.
Kabisa.
Huwezi kuona. Tafuta, huwezi kuona. Huwezi kuona kabisa akaingia kabisa anafanya porojo. Ila huku kwetu sisi wako kibao.
Kabisa.
Wako nini? Kibao. Na wamejaa kweli, wanafanya porojo. Ndio wanaharibu, maana yake ni wajumbe wa kuzimu, wanakuja kuharibu njia hii ili tupuuzwe, hata wale walio wa kweli waonekane hovyo. Alafu na methali nasema hivi, samaki mmoja akioza ni wote. Naichukia hiyo. Kwa tunajikuta na sisi wetu tumeoza eti. Afu na sisi tumekaa tu yani tulikuwa kuoza. Mimi sikubali.
Kabisa.
Mimi sikubali.
Kataa hiyo.
Mimi sikubali. Kama unakubali umeoza ni wewe. Mimi sikubali. Mimi simo miongoni mwa waliooza.
Amen.
Kwa sababu hata Biblia inaniambia hatumo miongoni mwao wasitao.
Tumo miongoni mwao. Biblia inasema kwa kitabu cha Waebrania ile sura ya 10 mstari wa 38, hatumo miongoni mwao wasitao. Lazima useme hivi kwanza, unatangaza kwenye ulimwengu wa roho, Mungu na mbingu isikie, simo miongoni mwao walioharibika. Simo walioharibika ni wao, mimi sijaharibika, simo miongoni mwao. So jamani, kwa kweli yani sisi tunapata huruma. Huruma ya nini? Simo miongoni mwao. Na naamuru hao wote walioingiwa waliwa na moto. Kama wale watoto wa makuhani waliingiza moto wa kigeni kwenye madhabahu ya Bwana, alafu moto ukatoka madhabahuni ukawala jamaa na mioto yao na vienge vyao, alafu ukarudi ukakaa. Ndivyo naamuru hivyo kwa jina la Yesu. Kila anaingia kwenye madhabahu ya Bwana ana moto wa kigeni, nasema aliwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tupafanye kuwa pakali huku kwetu, ili mchezo iishe.
Amen.
Uamsho unaokuja sio wa kawaida.
Kabisa.
Kuna watu wanakuwa wanakufa kanisani, unaingia kwenye mlango pale unakufa, wanakubeba na kukuzika.
Kabisa. Kabisa.
Na Mungu hana hasara.
Amen.
Na hatufufui. Ambaye tutafufua, hatufufui.
Amen.
Petro hakufufua Anania na Safira walipokufa, walienda wakazika jamaa. Tena wako chap chap wa vijana. Chap chap, yani wamezika saa hiyo hiyo, alafu anaingia mke wa Anania naye anaingia. Ambaye sikiliza, unaona miguu haijakauka. Mume amezikwa. Naona ingia mle mle, akaanguka. Wakasema jamaa bebeni, ila anasubiri eti msiba eti tukatangaza. Hatutangazi vitu vya hiyo, tunazika siku hiyo hiyo.
Amen.
Sababu unaweza kufufuka. Watu wa kukonea huruma kwanza kukufua, tunakuzika saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ulimwengu wa roho uko hivyo, na ni mzuri ukipata maarifa ya ulimwengu wa roho hutaogopa yoyote.
Kabisa.
Usione kuna jamaa hawaogopi hapa mjini, wanaweza kufanya dhahama mahala popote hapo. Yaani huyu anajiamini nini? Kuna mahali anapajua na anajua zile code number na zile hesabu. Alafu kupoteza ndani ya dakika 25. Akasema sikiliza, kupoteza. Utaondoka, ataondoka wewe mwenyewe, anaenda akirudi halipo. Maana yake wanajua mahala pa kubonyeza hapa, alafu unajisikia tu kupepea tu, unaenda unaenda tu, unajisikia tunahama mji. Kabisa. Wewe kuona kuna watu wanahama mji.
Kabisa.
Unasema huyu mtu amehama. Ah, vipi? Ah, mimi nimeamua kuondoka hapa, amenishinda. Umekushinda? Hapa ni kushinda. Kuna mtu kiboko yako amekusafirisha, amekupeleka mbali huko huko. Upishe watu wafanye kazi zao. Hivyo vitu vipo. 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 Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 2, hapo akapo shetani alipokufa shahidi wangu mwaminifu Antipas. Pale eneo kulikuwa kuna vigagula wamekaa. Alafu kuna jamaa mmoja anaitwa Antipas, shahidi mwaminifu, alikuwa mkorofi kweli. Jamaa wakamshughulikia, wakamuua, maana wakamsafirisha ili wafanye vitu vyao. Hivyo vitu vipo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wa kufanyia, wa kufungia kazi kwenye ulimwengu wa roho, wa kufungia kazi kabisa, na ukaisha kabisa, ukanyamaza kabisa, ukawa kimya kabisa, na huwezi kuinua mguu wala kupeleka mara pote. Kuna watu wana knowledge, wana ufahamu, wanajua nini cha kufanya.
Amen.
Si tumekaa tu, hatujui, hatujihangaishi, hatujisumbui, tupo tu. Hata ulizo ni mambo, kwa nini maisha yangu yako hivi? Kwa nini iko hivi? Ulizo ni upo tu, miaka inaenda, ifike mahali useme no, kuna kitu lazima nikijue hapa, kwa sababu imetosha sasa. Alafu Mungu sio hasidi, Mungu sio dhalimu. Unapokuwa na fikra za kiungu, Mungu anakupa, kwa sababu Mungu anatafuta watu wa namna hiyo ili walete heshima ya jina la Yesu. Anawatafuta. Ni kitu ambacho Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Ndio maana alipompata Mtume Paulo, Mtume Paulo alimtumia kwa namna ya ajabu. Mtume Paulo mpaka anamaliza kazi yake hakuna aliyemgusa. Mtume Paulo ilikuwa ni kufa, angekufa kwa sababu amepitia mambo mengi.
ila hakufa. Anasema katika hatari za moto, katika hatari za wanyang'anyi, ndugu si wa nini, si hatari za kifo. Anasema mara kadhaa, ila Mungu akamwokoa. Kwa nini? Kwa sababu bado hajamaliza portion yake, na alikuwa wale jamaa wanataka wamuondoe ili wa relax. Akasema siondoki mpaka saa yangu ifike. Saa ilipofika akamwita mwanawe wake akasema hivi, saa ya kumiminwa kwangu imefika, vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza, alafu imani yangu nimeilinda, ambayo kwa hiyo nitapata taji. Amemaliza kazi na anaona kabisa nimefikia mwisho, kwa sababu ana uhakika alikuwa amepimiwa kipande hiki, amekimaliza. Wanapopewa ajira kwa mfano, si unapimiwa kipande, wewe mwisho wako ni hapa, ukimaliza si unajua tunaondoka. Ndio maana swala la watu wa cha Mungu, vifo vyao wakifika wanajua, ila wale ambao wapo wapo, kwa sababu ukipangiwa kazi, umepewa shamba la kulima heka moja, ikiisha si unajua, si ndio? Ukiisha heka moja unajua, huwezi kusema hivi, si kama heka yangu nitamaliza lini, sijui. Unajua kabisa kwamba hapa nimemaliza heka, maanake ni saa yangu sasa ya kujiandaa niondoke zangu. Kama nikupewa mshahara wangu nipe. Nipe jamani mshahara wangu niondoke. Hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mtu ambaye ana ujuzi katika ulimwengu wake wa rohoni. Hebu sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie leo kwa damu ya Yesu. Neema yako iongezeke kwangu kwa damu ya Yesu. Nipe ujuzi wa ile kweli, nipe ujuzi wa ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, nifundishe, kwa kuwa wewe ni Roho tena mtakatifu unayewafundisha watu mambo ya utakatifu na ulimwengu wa roho. Nifundishe namna ya kutembea, namna ya kuenenda, namna ya kutenda katika ulimwengu wa roho. Niongoze kwa damu ya Yesu. Amsha roho yangu iungane na roho yako kwa damu ya Yesu. Amsha akili yangu, amsha mawazo yangu, amsha nguvu yangu kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, atukuzwe yeye aliyetubarikia kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Bwana, ile nguvu iliyo ndani yangu, ulioiumba ndani yangu, ulioiweka ndani yangu, nguvu ya kuenenda katika maisha ya kiroho iamke leo kwa damu ya Yesu, iamke leo kwa damu ya Yesu, iamke leo kwa damu ya Yesu, iamke leo kwa damu ya Yesu. Ninaondoa upinzani katika ulimwengu wa roho, ninaondoa vizuizi katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Waliotumwa kunishika rohoni, kunizuia rohoni, kuweka usingizi rohoni, kuweka ganzi rohoni, leo nawashinda kwa damu ya Yesu. Nataka kuamka kuanzia sasa, nataka kuamka kwa damu ya Yesu. Ninaamka usingizini kwa damu ya Yesu. Ninaamka leo kifikra, kimawazo, kiakili. Ninaamka leo kwa damu ya Yesu. Ninaamka leo kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na iamsha ile nguvu itendayo kazi ndani yangu, nguvu ya kiroho inayotenda kazi ndani yangu, nguvu ya maamuzi inayotenda kazi ndani yangu, nguvu ya kuona inayotenda kazi ndani yangu, nguvu ya kwenda inayotenda kazi ndani yangu. Na iamsha kwa damu ya Yesu. Ewe nguvu, amka leo, unayetenda kazi ndani yangu, ni saa ya kazi, maana imeandikwa, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, yavueni matendo ya giza, myavae matendo ya nuru kwa damu ya mwanakondoo. Leo naamka, maana saa ya wokovu wangu imeshawadia, saa ya ushindi imeshawadia, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Leo anza kujiombea sasa mtu wa ndani, jiombee mtu wa ndani, anza kumtamkia maneno mtu wa ndani, anza kutamka maneno, anza kutamka maneno juu ya mtu wa ndani, tamka maneno mtu wa ndani. Maandiko yanasema wakati Gideoni alikuwa amekata tamaa, amechoka na anapepeta ngano kuzificha, mtu wa ndani akasemeshwa na yule malaika wa Bwana akamwambia, e shujaa, e shujaa, e shujaa, rekapayetetete. Leo nasema na shujaa, wewe ni shujaa wakati wa mwisho, wewe ni shujaa wakati ujao, wewe ni shujaa uliopangwa Mungu akutumie wakati unaokuja kwa Wakati wa unabii wao, ni saa yako. Amka sasa kwa damu ya mwanakondoo. E mtu wa ndani, jivike nguvu. E mtu wa ndani, ni saa ya kuamka. E mtu wa ndani, ni saa ya kazi. E mtu wa ndani, ni saa ya kwako. Rikapa yetete, ninaondoa kila usaulifu umeingizwa ndani yako, ninaondoa kila usaulifu, kila ganzi, kila usingizi, kila uchovu, na amuru uondoke leo katika jina la Yesu. Usingizi uliokaa ndani yako, ile ganzi iliyokaa ndani yako, ni saa ikuachie sasa. Rekapa rekapa yetete rekapa yatata ila mashendelia makapa. Amka sasa, amka ukaimbe. Rikapa yetete, amka e Debora ukaimbe, kama vile ambavyo Baraka alimwambia Debora amka ukaimbe. Rakapa yata, akamwamsha Debora, akamwamsha Debora, na Debora akaamka akaenda kuimba katika jina la Yesu. Leo namwamsha mtu wa ndani aliyelazwa kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mtu wa ndani uliyewekwa tayari kwa ajili ya saa yako, kwa ajili ya zamu yako, kwa ajili ya majira yako, amka kwa jina la Yesu. Rekapayetete irakapayatata. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 5, ndipo Debora na Baraka mwana wa Abinoamu wakaimba siku ile, wakasema irakapayetete. Nami naimba siku ya leo kwa damu ya mwanakondoo, kwa sababu ya wakuu walio kuangukia katika Israeli, kwa sababu ya wakuu waliokutangulia katika Israeli, kwa sababu ya wakuu waliotangulia katika Tanzania, waliotangulia katika Tanzania, kwa damu ya mwanakondoo ninaamka leo ili niimbe kwa damu ya mwanakondoo, kwa sababu ya watu waliojitoa nafsi zao kwa ajili ya hatari yao. Rikapayetete, mhimidini Bwana. Rekapayetete. Sikieni enyi wafalme, tegeni masikio yenu enyi wakuu. Mimi naam, mimi ndimi nitawalaye, mimi ndimi nimwambiao Bwana. Rekapayatata, nitamhimidi Bwana Mungu wa Israeli, nitamhimidi Bwana Mungu wa Israeli. Bwana, ulipotoka katika Sisera, rikapayetete, ulipotoka katika Sisera, rema shotoroboshapa. Bwana yuko Sisera, yuko Sisera na magari yake mikende ya chuma, ameitisha taifa. Yuko Sisera ameitisha kanisa, yuko Sisera na magari yake mikende ya chuma. Amka useme na Sisera katika jina la Yesu. Amka uende katika mwendo rikapayetete, katika mwendo wa malaika, katika mwendo wa nyota za mbinguni, katika jina la Yesu. Pigana Sisera, Sisera aliyekuja na magari 900 ya chuma, Sisera aliyekuja na wapanda farasi, Sisera aliyekuja na farasi wa moto, Sisera aliyekuja akapaa mashariki, amekaa magharibi, amekaa kusini. Amka Bwana katika nguvu zako, rikapuyatata. Amka useme na Sisera kwa damu ya mwanakondoo. Amka upigane na Sisera katika jina la Yesu, aliyekuwa na magari 900 ya chuma, aliyetumia chuma, aliyetumia farasi, aliyetumia moto, aliyetumia hofu, aliyetumia woga, aliyetumia matukano, aliyetumia umaskini, magonjwa, laana, mateso, uovu, matukano. Amka e Bwana, rekapayetete katika jina la Yesu. Rikapoyatata, rekapayatata, iromoshendelia makapa, irakapaya baba. Ulipopeusapa, ulipokwenda vitani kutokea mashambani mwa Edomu, ulipokwenda vitani nchi ilitetemeka, mbingu nazo zikadondosha maji, mbingu zikadondosha maji. Bwana, kuanzia sasa nasema na mbingu zidondoshe maji, zidondoshe maji, mbingu zidondoshe umande, mbingu ziachilie faraja, mbingu ziachilie nguvu, mbingu ziachilie ushindi, mbingu ziachilie ushindi. Rekapayata, zikadondoshe maji, mbingu zidondoshe maji, mbingu zidondoshe maji, mbingu zidondoshe maji. Maana imeandikwa, oh, akaruka juu ya kerubi, akazinamisha mbingu, akashuka. Rekapayatata, ni wakati sasa Bwana, ruka juu ya kerubi, zinamishe mbingu ushuke, zimanishe mbingu ushuke, uwatetee watu wako, uwapiganie kanisa lako, uwapiganie watumishi wako wanaoita jina lako na kulitumaini jina lako, wanaotumaini urithi wako. Rekapayatata irokoposhatata, kwa damu ya mwanakondoo, in the name of Jesus. Romo shende ya makapa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Irakapayata, akaruka juu ya kerubi, akazinamisha mbingu, akashuka. Irakapayakapa, ni wakati wa kushuka, ni wakati wa kushuka mpaka pande za mwisho za shimo, ni wakati wa kushuka mpaka kwenye kambi ya adui, ni wakati wa kushuka mpaka kwenye vyanzo vya uharibifu, ni wakati wa kushuka. Irakapayatata, ninashuka leo kwa upanga wa moto, ninashuka leo kwa upanga wa moto, ninashuka leo kwa upanga wa moto Katika jina la Yesu. Ikapayata irakapayandoroboshata rekapayandamaha. Katika siku za kushangilia mwana wa Amoni rekapayataba, siku za Yaeli njia kuu zilikuwa hazina watu rekapayatatababa irokoposhakapa, vita ikapigana malangoni irakapayandorobo. Leo ipiganwe vita, ipiganwe vita malangoni, ipiganwe vita malangoni katika ulimwengu wa roho. Kila uchumi uliokamatwa, afya iliyokamatwa, mambo ya rohoni yaliyokamatwa, elimu ya kiroho iliyokamatwa, nguvu za rohoni zilizokamatwa, ujuzi wa rohoni uliokamatwa, ninaamuru kuanzia sasa, ile hali ya upofu, ile hali ya uziwi, ile hali ya uwete, ile hali ya kushindwa, ile hali ya kusinzia, ile hali ya kukata tamaa, ile hali ya uzito, ile hali ya uchovu, toweka leo, toka, toka, toweka, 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 toweka juu ya watu wa Mungu, achia kuanzia sasa lile vazi la uharibifu mliowavalisha watu wangu katika jina la Yesu, lile vazi la husda na ulevi mliowavalisha watu wangu leo nalivua kuanzia sasa. Vazi la usingizi, vazi la uchovu, vazi la magonjwa, vazi la laana, choma moto kuanzia sasa. Teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Rekapayata erakapayandorobo rekapayata tata ina mashengeria mama mama erakapayatata erakapayatoro ina mashengeria mama mama katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo irakapayata kama ndoro makapa rekapayata baba irokoposhakapa. Amka, amka, amka Debora, katika jina la Yesu. Amka ukaimbe wimbo, amka kwa jina la Yesu. Inuka Baraka, irokoposhakapa, wachukue mateka wao, wachukue mateka wao. Amka kwa jina la Yesu, amka Baraka, inuka Baraka, rokoposhetete, amka katika jina la Yesu. Amka Debora ukaimba, inuka e Baraka ukawachukua mateka yao. Chukua mateka, chukua mateka, chukua mateka, na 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 chukua mateka. Rekapayetata iroroshenderia mama mama rekapayandaraba. Naleta mchafuko katika ulimwengu wa roho, naleta mchafuko kwenye kambi ya adui, naleta mgongano wa kimawazo kwenye kambi ya adui. Kila aliyekaa kwenye kambi ya adui akapanga hila, kama vile mfalme wa Shamu aliyepanga vita ili kumwangusha mfalme wa Israeli. Leo nagonganisha vichwa, nagonganisha vichwa vyao, navuruga akili zao, navuruga mawazo yao, nachafua ndimi zao, nachafua usemi wao, wasielewane. Kila walichopanga kikayeyuke, kikapotee, hofu ingie ndani yao, kama vile rikapayatata, kama vile rikapayetetete irokoposhata iramashenderia makapa irokopoyanamaha, kama vile Yuda hofu ilipomwingia baada ya kumsaliti Yesu, akatupa vile vipande 30 vya fedha, akavitupa vipande 30 vya fedha, akaenda akavinyonga. Ndivyo ambavyo naamuru kuanzia sasa, aliyekula fedha ya mtu katika jina la Yesu, aliyepokea hongo, aliyetoa hongo na aliyepokea hongo, ninaachilia damu ya Yesu ibarikishe irakapayatata ira mashondoroshapa. Ninayeyusha mpango wao, ninapoteza mpango wao, na haribu mpango wao kuanzia leo. Katika ulimwengu wa roho natangaza ushindi, natangaza maachilio, natangaza kushinda katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho ushindi umepatikana. Katika ulimwengu